Nimekuja na mafuta juu ya kichwa changu.
Yes,
Ndani ya wiki hii tukiwa tunakaribia kumaliza mwezi wa 6, na waingiza ndani ya mwezi wa 7 kama mashujaa.
Oh, yes.
Aliyeinua mikono juu apokee pesa kwa haraka katika jina la Yesu. Rudi kwenye kitu kai. Am I communicating to somebody?
Yes,
Nitasafiri na wewe na kuingia kwenye hatima yako.
Oh, yes.
Nimekuja kukupeleka ukaibusu hatima yako. Na yeyote aliyebusu baraka zako atadondoka kwa niaba yako katika jina la Yesu. Kanyaga chini, sema nakataa uchawi wa ndani ya bakuli. Inua mikono juu, sema chochote alichonipakulia sitakila tena katika jina la Yesu. Piga makofi, omba katika jina la Yesu Kristo.
Chochote walichonipakulia
In the name of Jesus. Rudi kwenye kitu kae. Nimekuja na operation ya kuvunja na kuharibu uchawi ndani ya bakuli. Na nakwenda kuvunja bakuli yako. Nitakuwa navunja madhabahu zote za bakuli. Walioshangilia utatoka ndani ya bakuli zao. Ndani ya bakuli yako utakula mema katika jina la Yesu. Walioshangilia watakula baraka zao. Ruka juu, sema nakataa uchawi ndani ya bakuli. Rudi kwenye kitu kae, sema amen. Wachawi na waganga wa kienyeji mara zote wanatumia vyombo mbalimbali, mojawapo ikiwepo sufuria. Mara zote tunatoka ndani ya sufuria. Mara zote ikiwepo viungo. Mara zote ikiwepo panga. Biblia inasema mfalme wa Ashuru akachukua upanga akaipeleka njia panda. Sio upanga wa kiroho, ni upanga kama ule wa kukatia mti. Na alipoutuma Yerusalemu, upanga ukaenda kufanya mauaji. Yeyote aliyetumia bakuli na kuja kumua kwa niaba yako katika jina la Yesu. Kamata kiuno, sema fire. Rudi kwenye kitu kae kidogo. Am I talking to somebody?
Yes.
Wanatumia paka, wanatumia mbwa, wanatumia fisi, wanatumia punda, wanatumia hata sisimizi, wanatumia inzi, wanatumia bakuli, wanatumia kijiko.
Yes. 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 Yes.
Leo mwango Bwana amenituma niweze kuharibu uchawi waliokuandalia ndani ya bakuli. Inua mikono yako juu, sema ndani ya bakuli langu sitakinywea mateso wala sitakula laana. Piga makofi, omba kama kichaa. In the name of Jesus. Sema fire mara tatu.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Mara zote unapokuta kuna kikombe, lazima ukute kuna kitu kinachoitwa bakuli.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana kikombe na bakuli vinatumika kwa ajili ya kuwalisha watu.
Yes. Yes.
Sema amina kuwe sikie.
Amen.
Kabla mtu hajakinywea, anatangulia kukila.
Yes. Yes.
Kinacholeta kile kinachonywewa, kinacholeta ile hamu ni matokeo ya kile kilicholiwa.
Yes. Yes. Amen.
Walikupakulia nini?
Yes.
Leo nimekuja kuvunja kile walichokipakua. Am I talking to somebody?
Yes.
Ninapoongea hapa kwa dakika chache, kuna watu ambao ndani ya maisha yako haukustahili kula mateso hayo, lakini umekula mateso kwa sababu umepakuliwa.
Yes. Yeah.
Kuna watu wamekula laana, kuna watu wamekula kuachika, kuna watu wamekula ndoa kuvunjika, kuna watu wamekula uchumba kutokutimia, kuna watu wamekula watoto kuharibikiwa, kuna watu wamekula kukosa pesa. Nimekuja kutangaza kama nabii wako, hautakula tena ndani ya kikombe, hautakula tena ndani ya bakuli. Kanyaga chini, sema ndani ya bakuli, kila uchawi waliokuandalia inatoka katika jina la Yesu. Omba kama kichaa katika jina la Yesu.
Unatoka katika jina la Yesu. Uchawi ulioandaliwa juu ya biashara yangu, juu ya maisha yangu, unatoka leo katika jina la Yesu. Uchawi wa kila namna unatoka siku leo. Kila uchawi wa kinywa cha mke wangu unatoka
Kanyaga chini, sema Baba, katika jina la Yesu, nakataa kula chochote walichopakua ndani ya bakuli zao. Omba katika jina la Yesu.
Kula chochote
Ndani ya bakuli zao, iwe ni magonjwa, iwe ni laana, iwe kushindwa, iwe aibu, iwe maskini.
In the name of Jesus. Rudi kwenye kitu kamili 18.
Yes.
Nayo masufuria na majembe na makasi na mabakuli na miko na vyombo vyote vya shaba walivyokuwa wakivitumua wakavichukua.
Yes. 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 Yes.
Nisikilize, katika ulimwengu wa kiroho wanatumia vitu vya Asili tunavyovitumia kwa ajili ya kuharibu watu wa asili.
Yes. Yes. Yes.
Na mimi nimekuja wiki hii, kila bakuli walioitumia, wengine wamekupakulia magonjwa, nitaenda kuvunja hicho bakuli na utatoka ndani ya magonjwa.
Yes. Yes.
Wengine wamepakwa biashara, kile ambacho umekila ndicho kile ambacho unakuwa. Kanyaga chini, sema natoka ndani ya bakuli. Omba katika jina la Yesu.
Natoka ndani ya bakuli kila nilichoandaliwa, natoka katika laana, natoka ndani ya bakuli katika Amen.
In the name of Jesus. Aliyeinua mikono juu apokee maradufu katika jina la Yesu. Kamata kiuno, sema fire. Ruka juu, sema fire. Tikisa kichwa, sema fire. Rusha mguu wa kulia, sema fire. Ya. Rudi kwenye kitu ukae, sema natoka ndani ya bakuli.
Natoka ndani ya
Am I talking to somebody?
Yes.
Look at me, mtoto wa baba. Wanatumia vifaa vya kiroho kwa ajili ya kuharibu watu kiroho. Watu wanaoharibiwa kiroho ni wale ambao asili yao ni ya rohoni. Mungu ananiambia asili ya rohoni kuna mema na mabaya. Wewe utakuwa na mema katika jina la Yesu. Utakuwa na ndoa katika jina la Yesu. Utakuwa na afya katika jina la Yesu. Utakuwa na pesa katika jina la Yesu. Kanyaga chini, sema nitakula pesa ndani ya bakuli, nitakula afya, nitakula ndoa. Omba katika jina la Yesu.
Nitakula afya, nitakula pesa, nitakula utajiri, mafanikio, nitakula.
In the name of Jesus. Rudi kwenye kitu kae kidogo.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes, my prophet.
Kinachotokea katika maisha ya mtu au muonekano wa mtu au afya ya mtu mara nyingi ni matokeo ya kile kinacholiwa.
Yes. Yes.
Amen.
Hello.
Hello.
Am I communicating to somebody?
Yes, my prophet.
Matokeo ya kile kilichofanya nini?
Kilicholiwa.
Kilicholiwa.
Amen.
Watu wote tunajua kwamba watoto wa matajiri wanakuwa na afya fulani.
Yes, sniper. Amen.
Kuna mtoto ukimuona una define ina sura yake na muonekano wake.
Yes, madam. Yes.
Appearance yake inafafanua aina ya maisha anayoishi kwao.
Yes.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, sniper.
Sema mimi nakuba sikie.
Amen.
Wangapi wana bakuli nyumbani?
Amen.
Wangapi wamekuja na bakuli leo?
Amen.
Sema mimi nakuba sikie.
Amen.
Kile alivyo Makondeko ukiniangalia tu unaweza ukajua aina ya chakula anachokula.
Amen.
Na kila kinacholiwa lazima kiwekwe ndani humu.
Yes. Amen.
Ndani ya nini?
Ndani ya bakuli.
Bakuli.
Yes.
Hata ukipika ugali mkubwa lazima ikae ndani ya sahani.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wanaroga humu ndani.
Fire.
Nani ameanza kutambika?
Fire.
Am I communicating to somebody?
Yes, my prophet.
Sniper one.
Ugali mkubwa bila bakuli ngoma haiendi.
Amen.
Kuna mtu anaroga.
Fire.
Simama juu, mpe fire kulia.
Fire.
Fire kushoto.
Fire.
Rusha mguu, sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Utamu wa chakula mezani inakuja na kile kilichowekwa ndani ya Yaani hata upike ubwabwa kiasi gani, kiwango cha chakula utakachokula kiko ndani ya nini?
Yes, my prophet. Bakuli. Oh, yes, my dad. Bakuli.
Ndani ya bakuli ndio inaamua ina maharage,
Yes.
Yes.
ina dagaa, ina samaki, ina nyama, ina kuku, au ina kitimoto,
Yes. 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 Yes.
Ndio.
au ina njegere.
Amen.
Nisikudanganya kwamba hamu utakayopata wakati kuna samaki ndani ya bakuli
Yes, my dad.
Yes.
ndio hamu unayopata wakati kuna njegere. Hamu
Hapana.
Tofauti.
hata kama una njaa tofauti sana, lakini hamu zinafanya nini?
Yes.
Zinatofautiana.
Watu wanatambika humo ndani.
Fire.
Fire.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Yes, my dad.
Yes, my prophet.
Uongo kweli?
Kweli kabisa.
Lakini kile kinachokuja kuleta matokeo ya afya, sema
Yes.
Yes, my dad.
amen, ni kile ambacho kimetoka kwenye nini?
Amen. Bakuli.
Bakuli.
Amen.
Bakuli.
Amen.
Na kinachowekwa ndani ya bakuli ni lazima kipakuliwe.
Yes, madam. Amen.
Asili ya bakuli lazima kitu kiwekwe ndani.
Amen.
Sasa kuna watu umepakuliwa katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Oh, yes.
Ninapozungumza habari za bakuli nazungumzia habari za madhabahu.
Amen.
Kuna watu wanatambika hapo pembeni.
Fire.
Am I communicating somebody?
Yes, my dad.
Katika ulimwengu wa kiroho, kile ambacho umewekwa ndani ya bakuli ndicho utakachokuwa kesho.
Yes. Amen.
Wengine ndani ya bakuli imewekewa kansa.
Oh, yes.
Kuna mtu anaroga.
Fire.
Wengine ndani ya bakuli imewekewa uvimbe.
Yes.
Yes.
Wengine ndani ya bakuli imewekewa kuachika.
Yes.
Wengine ndani ya bakuli imepakuliwa hasara.
Yes, my God.
Yes.
Wengine ndani ya bakuli imepakuliwa kucheleweshwa.
Yes.
Umekula kwa sababu umepakuliwa.
Yes.
Chochote kibaya walichokupakulia humu, wewe utanipenda babu.
Oh, yes. Yes.
Inua mikono yako juu, sema Baba, katika jina la Yesu, sitakula chochote alichonipakulia ndani ya bakuli zao.
Baba, katika
Omba katika jina la Yesu.
Yesu, sitakula chochote walichonipakulia ndani ya bakuli zao ambacho kina uharibifu, sitakula. Wakiniacha nabii wangu, sitakula chochote walichoandaa ndani ya bakuli zao ili kunidhoofisha, ili kuniharibu, ili kunichelewesha, sitakula kile ambacho wameandaa ili Amen.
In the name of Jesus. Rudi kwenye kitu kai. Namba moja, ndani ya bakuli inaweza ikawepo kitu kinachoitwa divai.
Amen.
Divai ni matokeo ya mzabibu.
Yes.
Yes.
Mzabibu ni baraka.
Amen.
Na mimi nimeleta divai yako ndani ya bakuli.
Amen.
Utakula divai yako ndani ya bakuli yako katika jina la Yesu. Walioshangilia hayo magonjwa ataondoka, afya itaingia. Sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kai.
Amen.
Namba mbili, ndani ya bakuli inaweza ikawepo damu.
Yes, my dad.
Yes.
Amen.
Nini?
Damu.
Sasa angalia Kutoka 12:22.
Ndio.
Niachie nisome mwenyewe. Nanyi twaeni tawi la hisopo. Tawi la hisopo ni tawi la mti.
Amen.
Si mnajua wachawi wanatumiaga mti?
Ndio.
Hivi kuna mtu anaroga kule?
Fire.
Sema mnakuba sikie.
Amen.
Nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini.
Yes.
Na kukipiga katika kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango. Kwa hiyo damu hiyo katika bakuli, tena mtu yeyote miongoni mwetu mwanaume asitokee mlangoni katika ule mlango mpaka asubuhi. Sema amen.
Amen.
Chukueni tawi la hisopo, tawi la mti.
Yes.
Amen.
Na ukaichovye ndani ya bakuli.
Amen.
Ndani ya bakuli kuna damu.
Amen.
Damu ni mauti.
Oh yes.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Inapochukuliwa ndani ya bakuli, inakwenda kunyunyizwa kwenye biashara ya mtu.
Yes. Amen.
Tuone kama biashara mtu huyo atafungua mlango wa biashara yake.
Yes. Amen.
Inapochukuliwa ndani ya bakuli, inaenda kupulizwa kwenye ndoa ya mtu, mtu amelala.
Yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa. Chukua tawi la mtu ukachovye ndani ya bakuli, alafu nenda kapulize kwenye njia anayopita kila siku.
Oh, yes,
Tuone kama atakuwa na uwezo wa kutoka kwenye malango ya baraka zake. Chukueni tawi la mti, mwende mkachovye, sema bako watoto wake wanasoma,
Yes.
Yes.
ukalimimine hapo.
Amen.
Nenda kamimine ile damu kwenye shamba, maana damu imetoka ndani ya bakuli, hata kaa aweze kuinuka.
Amen. Yes.
Nami Baba amenituma kwa mafuta juu ya kichwa changu. Yeyote aliyefanya uchawi wa bakuli atadondoka na kufa kwa niaba yako. Biashara yako nitaifungua kwa damu ya Yesu. Ndoa yako nitaifungua kwa damu ya Yesu. Afya yako nitaifungua kwa damu ya Yesu. Piga kelele, sema natoka ndani ya bakuli.
Natoka ndani ya bakuli.
Kamata kitu kae kidogo. Watoto wa Nabii Sniper, chochote alichokuandalia ndani ya bakuli, iangalie.
Yes, my God. Yes,
Biblia inasema hivi, Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wetu akafika siku ile ambayo anawafanyia wanafunzi iron feet kabla hajaenda msalabani, na alipofika akachukua bakuli na akaweka maji ndani yake.
Yes, my
Kumbe ndani ya bakuli baraka inaweza ikatokea. Akaanza kuwaosha wanafunzi wake miguu, akianza kuondoa makosa na dhambi, akianza kuondoa magonjwa na laana juu yao. Ndani ya bakuli yako uliyokuja nayo nitakupakulia pesa, nitakupakulia ndoa, nitakupakulia nyumba. Walioshangilia wapokea haraka katika jina la Yesu.
Prophesy, my dad.
Ambaye communicate to somebody.
Yes, my dad.
Chochote ulichokula ndani ya bakuli zao nitakuchomoa huko na kukuondoa katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Kama mtu mmoja angeshangilia niweze kutabiri kama anavyoiona. Kama mtu mmoja angeshangilia niweze kutabiri kama anavyosikia. Naitwa the Sniper One Flash Radi Dadi. Nimekuja na mafuta makubwa juu ya kichwa changu, uwezo katika mabega yangu, pia mafanikio miguuni kwangu, pesa mikononi mwangu, kibali na moto na baraka katika kinywa. Yeyote aliyekulani atalaaniwa, yeyote aliyekudondosha atadondoka, yeyote aliyekupiga atapigwa, aliyekuzuia atazuilika.
Yes, my God.
Ruka juu, sema fire. Rudi kwenye kitu kae. Nimekuja kuwatabiria, macho yangu yakiwa yamefunguka, utafanya biashara. Unaona, unashangilia kama wanaroka. Utaolewa, utajenga nyumba, utaendesha gari. Waliokukwamisha nitawakwamisha. Kamata kiuno, sema fire.
Amen.
Kuna mtu anatoka sasa hivi.
Amen.
Nasikia Mungu ameanza kunifungulia faili za watu, natamani nitoke ndani ya bakuli nianze kutabiri.
Yes.
Prophesy, my dad.
Hivi kuna mtu mmoja anaruhusu niweze kutabiri?
Tabiri nabii.
Yes.
Nimekuja kukutabiria kwanza wewe.
Yes.
Amen.
Utahesabu pesa ambazo wengine hawajawahi kuhesabu. Utajenga nyumba itakayowapa kiungo ulipa.
Napokea. Napokea.
Utaendesha gari ambayo wengine hawajawahi kuendesha.
Napokea.
Pokea mema ndani ya bakuli lako.
Napokea.
Sema fire.
Fire.
Kaa kidogo, am I talking to somebody?
Yes, my dad.
Zokarabakatarabamosaida.
Prophesy.
Nisikilize.
Yes.
Ezekiel 4:10, Ezekiel 4 na ule mstari wa kwanza mpaka 4.
Yes.
Nasoma kwa haraka. Na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha
Oh, yes.
Yes.
kama vile mtu aamshwavyo katika usingizi wake.
Yes.
Yes.
Akaniuliza, unaona nini?
Yes.
Nikasema nimeona natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake,
Yes.
Oh, yes.
na taa zake ziko saba, tena iko mirija ya kuleta mafuta.
Yes.
Niangalie vizuri.
Yes.
Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, Mungu anapozungumzia habari za malaika anamzungumzia nabii wako au mchungaji wako.
Yes, my dad. Amen.
Na anapozungumzia habari za kinara anawazungumzia washirika.
Yes, my dad.
Kwa hiyo nikaona kinara, na juu ya kinara kuna bakuli.
Amen. Yes, my dad.
Yes, nikaona kinara.
Yes.
Cha ajabu, juu ya kinara kulikuwa kunatakiwa kuwe na nyota tano.
Yes, my dad.
Yes.
Amen.
Zile nyota ziko saba.
Yes, my dad.
Tatizo kilichoonekana, shika, kilichoonekana juu ya kinara ni nini?
Back.
Bakuli.
Kuna jirani yako anaroga, unajua.
Fire.
Piga kelele, sema Baba, pasua bakuli zao.
Baba, pasua bakuli zao.
Pasua bakuli zao.
Hivi naweza nikatabiri kabla sijamleta ahadi?
Tabiri nabii.
Yes, my dad.
Sema fire mara tatu.
Prophesy.
Fire, fire, fire.
Fire, fire, fire.
Ndani ya bakuli.
Yes.
Kama bakuli ilionekana kwa mema,
Yes, my dad.
Yes.
Yes.
ndani ya bakuli ilikuwa inatakiwa ionekane ndoa.
Amen.
Mwenye kinara ana ndoa.
Yes.
Amen.
Mwenye kinara ana pesa.
Yes.
Amen.
Mwenye kinara ana afya.
Yes.
Amen.
Mwenye kinara ana hatima.
Amen.
Amen.
Tatizo ndani ya bakuli ilionekana mifereji ngapi?
Saba.
Saba.
Saba. Imeziba ile nyota saba.
Yes.
Na hii mifereji saba inapakua matatizo ndani ya bakuli.
Yes, my dad.
Yes.
Ili mwenye bakuli ambaye ni kinara ale
Yes, my dad.
Yes.
vitu vilivyowekwa ndani ya bakuli.
Amen.
Yes.
Nimekuja kuvunja hicho bakuli katika jina la Yesu.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, sniper.
Yes, my prophet.
Katu niendelee kusoma. Hivi niendelee au niishie hapo?
Endelea sniper.
Endelea, nabii.
Nani ameanza kuniroka?
Fire.
Fire.
Namba tatu. Na mizeituni miwili, mizeituni ni miti ya baraka.
Yes, my prophet.
Sema amen.
Amen.
Mizeituni miwili imesimama karibu yake, upande moja na upande wa lile bakuli na upande wa kushoto.
Yes.
Namba 4, nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, je, hujui hivi vitu ni nini?
Oh, yes.
Nikasema, la hasha, bwana wangu, mimi sijui. Sema amen.
Amen.
Utajua hujui na utajua na hujui na usijue. Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Hivi nimekuja kuongea na mtu hapa ndani ya nyumba.
Yes, my dad.
Twende Zekaria hiyo 14:20. Anasema ukumbuke ameambiwa usijui. Anasema siku hiyo katika njuga za farasi yataandikwa maneno haya.
Yes.
Kuna watakatifu wa Bwana, lakini kuna vyombo vilivyowekwa ndani ya nyumba ya Bwana vitakuwa kama mabakuli. Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Amen.
Mabakuli ya uharibifu, vitu ambavyo viko mbele ya watakatifu.
Yes.
Watakatifu wamepakuliwa mabakuli ya uharibifu.
Yes.
Ndio maana mtu yuko kanisani lakini amekula ndoa kuachika.
Amen.
Wanaroga sio wametokea wapi?
Fire.
Fire.
Naongea na mtu mmoja ndani ya nyumba.
Yes, sniper.
Yes, my prophet.
Mtu yupo kanisani lakini daktari anatoa result
Yes.
Yes, my dad.
ya kwamba huyu mtu hawezi akapona.
Amen.
Mtu yupo kanisani lakini kila anachofanya
Yes.
Yes.
akiwezi. Nimekuja kushughulika na wewe babu.
Amen.
Amen.
Prophet.
Watoto wa Nabii Sniper.
Yes, my dad.
Yes.
Naitwa the Sniper One Flash ya Radi.
Yes, my dad.
Yes, my prophet.
Naitwa Oma la Jiji, Nabii Mjanja alipakwa mafuta kijanja.
Yes, Nabii.
Waligusa kijanja na gusa kijanja.
Yes, my dad.
Yes.
Waliroga kijanja na kurogwa kijanja.
Amen.
Walioruka juu, pokea pesa, pokea
Amen.
Napokea,
Napokea,
afya, pokea
napokea,
napokea,
biashara, pokea
napokea,
napokea, napokea.
ndoa.
napokea.
Hey!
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 Kamata kiuno, sema fire.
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 Am I communicating to somebody?
Yes, sniper.
Yes, my dad.
Rudi kwenye kitu, kae kidogo.
Amen.
Nimeleta neema kwa ajili ya watoto wako.
Amen.
Napokea.
Nimekuja kupakua baraka Zako.
Amen.
Ndani ya bakuli yako utakula ndoa yako.
Amen.
Inua, chukua bakuli yako, inua juu namna hii.
Yes.
Sema ndani ya bakuli yangu nitakula biashara yangu.
Ndani ya bakuli Nitakula biashara
Ongea na hiyo bakuli, sema ndani yako bakuli sitakula mauti, sitaona jeneza, sitaona mateso, nitaona afya kwa jina la Yesu.
Ndani yako bakuli. Sitakula mauti. Sitaona Sitaona mateso. Nitaona
Jina la Yesu.
Fungua kinywa chako, omba mara moja.
Jina la Yesu. Sitaona kufilisika, sitaona kukataliwa, nitaona mema, nitaona mazuri ndani yako bakuli, kwa kinywa chake nabii wangu, ndani yako bakuli sitaona mabaya, sitaona uharibifu, sitaona kupingwa,
Bokota Yarabasoto
nitaona mema, nitaona mazuri kwa jina la Yesu, nitaona mema, nitaona mazuri, nitaona kuinuliwa, nitaona kujenga,
Fungua kinywa chako, omba, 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 omba.
mazuri, kuendesha magari,
Kutana na Mungu kabla hujakutana na watu, maana utapewa kibali ambacho mwingine hajawahi kukipata.
nitaona mema, Katika jina la Yesu, ndani yako bakuli
Zontarabakata.
nitaona mazuri katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Tikisa bakuli yako, sema e Mungu wa baba yangu, haribu uchawi ndani ya bakuli.
Ee Mungu wa baba Haribu uchawi
Omba kama kichaa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Ee Mungu wa baba yangu, haribu uchawi ndani ya bakuli katika jina la Yesu. Uchawi ndani ya bakuli katika jina la Yesu. Uchawi ndani ya bakuli uharibike siku ya leo. Uchawi ndani ya bakuli.
Hivi hivi naweza nikatabiria watu kama navyosikia.
Tutabirie nabii.
Aliyeinua mikono juu utajenga nyumba yako.
Amen.
Aliyeinua mikono juu utaendesha gari yako.
Napokea.
Aliyepokea utahesabu pesa pesa.
Napokea, napokea.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Am I communicating to somebody?
Yes, my dad.
Isaya 51:17. Ninapo nitasoma kwa haraka. Anasema, amka amka, simama e Yerusalemu, wewe uliyenywea mkononi mwa Bwana kikombe cha hasira yake na bakuli la kikombe cha kulevya levya.
Yes.
Hivi mnanielewa?
Tunakuelewa nabii.
Yes, my
Na bakuli cha kulevya levya umelinywea na kulimaliza.
Yes.
Eti umenywea nini?
Bakuli la kulevya levya.
La kulevya levya.
Yes, my dad.
Angalia ulivolewa na hayo mateso.
Yes, my dad.
Kila mmoja analewa na kila alichokula.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Njaa ni mwana wa malegezo.
Kulevya levya.
Shibe mwana wa kulevya.
Amen.
Kile ulichoshiba ndicho kinachokulevya.
Amen.
Ndio maana usiku ulilala bila kula au kulala ulihesabu pekee. Sema amina.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Yes, my dad.
Lakini immediately bakuli ilipowekwa ulipokula uelewe ulilala saa ngapi na uliamka saa ngapi.
Yes. Amen.
Inua mkono wako juu, sema navunja bakuli za kichawi.
Navunja bakuli za kichawi.
Haleluya.
Amen.
Kile ambacho kinakuwa matokeo yako
Yes.
Yes.
ni kile ambacho kimetengenezwa kabla ya kuyaona matokeo mabaya unayoyaona.
Amen.
Anasema nawe umekilia au umekinywea bakuli cha mateso
Yes.
Yes, my dad.
umelewalewa.
Yes.
Mtu mwenye kansa analewalewa na nini?
Na kansa.
Mtu mwenye ukimwi analewalewa na nini?
Na ukimwi.
Mwenye kisukari analewalewa na nini?
Na kisukari.
Kwa sababu amekila ndani ya nini?
Bakuli.
Inua hiyo bakuli, sema shit man.
Shit, man.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my dad.
Nimekuja na mafuta.
Yes.
Oh, yes, my dad.
Naitwa the sniper one flash radi.
Yes, my dad.
Baba amenituma, naitwa mfua chuma.
Amen.
Kama kuna mtu yeyote alikupakulia, atakila na watoto wake katika jina la Yesu.
Yes. Prophesy.
Rudi kwenye kitu kae.
Amen.
Sikilize. Namba 18.
Yes.
Hapana hata moja wa kumwongoza miongoni mwa wana wote aliowazaa.
Yes.
Sijui ungenisaidia kusoma hiyo hiyo Isaya 51, twende mstari wa 18. Mstari wa 17 nimeshasoma.
Hapana hata mmoja wa kumwongoza miongoni mwa wana wote aliowazaa.
Eti hicho Kiswahili kinaeleweka?
Yes.
Miongoni mwa watoto wote uliowazaa hayuko hata mmoja anayekusaidia. Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Kamata tumbo lako, sema kila, na mwanaume kamata kiuno, sema kila mtoto aliyetoka kwenye matumbo haya,
Kila
mtoto aliyetoka kwenye matumbo haya,
na kila mtoto atakayetoka kwenye matumbo haya, na kila mtoto aliyetoka kwenye viuno hivi, na kila mtoto atakayetoka kwenye viuno hivi
Na kila mtoto atakayetoka Na kila mtoto
Kila mtoto
atabarikiwa na ataongoza maisha yangu.
Atabarikiwa na ataongoza maisha yangu.
Sema fire.
Fire.
Eti hapana mtoto hata moja anayemuongoza mzazi miongoni mwa watoto wote aliowazaa. Endelea kusoma.
Wala hapana hata mmoja wa Kumshika mkono miongoni mwa wana wote aliowalea.
Hakuna hata mmoja anayekushika mkono na kukuvusha.
Yes.
Kila siku nawafundisha na nawaambia hivi, ukiwepo kwenye madhabahu hii, niangalie vizuri.
Amen.
Uwepo wewe na mama yako na babako, na hata kama wako mbali, wawakilishe wawepo hapa.
Yes.
Amen.
Amen.
Na kila siku naukataza na kukuambia, usiniambie mimi unanipenda unanipa sadaka
Yes, my dad.
Yes.
na mama yako analala njaa.
Oh yes.
Yes.
Hapana.
Hapana.
Umeelewa vizuri nachoongea?
Amen.
Yes, neighbor.
Unanipa mimi sadaka na baba yako hana nguo ya kuvaa.
Yes.
Yes.
No. No. Hebu simama juu, sema hapana.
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 Sema mimi nakusikia.
Amen.
Amen.
Kaa kidogo. Mungu hakuwa chizi kumpa mama yako mtoto wewe.
Yes.
Yes.
Amen.
Ungeangalia jinsi yule baba na yule mama walivyowekeza kwako.
Yes.
Leo umekaa unarudisha maneno mabaya kwao. Inua mkono wako juu, sema Baba, vunja bakuli.
Baba, vunja bakuli.
Baba, vunja bakuli.
Niangalie, kwa sababu ya uchawi wa bakuli wamelia.
Yes.
Ha?
Ndio.
Kwenye bakuli wamelewa.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo watoto wameharibikiwa.
Amen.
Hakuna hata mmoja wa kumwongoza mzazi.
Yes.
Hakuna hata mmoja wa kumshika mzazi mkono na kumwongoza.
Yes.
Amen.
Wote tutakuja kuwa wazee
Oh, yes.
Yes.
kama baba na mama walivyo wazee leo.
Yes.
Yes, my dad.
Sema amen.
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 Tunatarajia watoto tuliowazaa kuja kutubeba na kutuongoza.
Amen.
Kwa mfano wanangu sasa wale mzee Peter, umri huo waliofika, huyu mamangu, huyu, wanatarajia sasa hivi nguvu zao walishamaliza kwa watoto.
Amen.
Yes.
Kuna watu wanaroga humu ndani.
Fire.
Fire.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my dad.
Yes, neighbor.
Walishawekeza nguvu kwa nini?
Kwa watoto.
Kwa watoto.
Leo watoto lazima wawekeze nguvu kwa wazazi.
Amen.
Amen.
Ili unapokuwepo uchawi wa bakuli,
Oh yes, my.
Yes.
watoto wanashindwa kuwasaidia wazazi.
Oh yes.
Na mojawapo ni wewe. Kukutabiria kama baba yako.
Amen.
Amen.
Utakuwa faida kwa wazazi wako. Na
Amen.
Amen.
kila mtoto uliyemzaa
Yes, my dad.
Yes.
ataleta faida kwako.
Amen.
Amen.
Kaa kidogo. Prophetical.
Yes.
Yes, my dad.
Naweza nikachinja ng'ombe hapa na kila mmoja
Napokea, napokea, napokea supu ya
Amen.
na sasa mmenichokoza.
ng'ombe.
Yes.
Yes, my dad.
Naongea na mtu ndani ya nyumba.
Amen.
Yes.
Nitapakulia supu ya nini?
Ya ng'ombe.
Ya mbuzi.
Kila mmoja anakuja na bakuli. Si umekuja na bakuli yako?
Amen.
Yes, my dad.
Kabla sijaondoa, kabla sijavunja hichi bakuli,
Yes.
Yes, my dad.
utakula mema ndani ya bakuli yako.
Amen.
Amen.
Wote walioshangilia wapokea hayo mema katika jina la Yesu.
Napokea, napokea.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Fire, fire, fire.
Hebu enda mstari wa 19.
Mambo haya mawili yamekupata.
Mambo haya mawili yamekupata.
Ni nani awezaye kukusikitikia?
Ni nani anayekuhurumia?
Ukiwa na uharibifu na njaa na upanga, niwezeje kukutuliza?
Ukiwa na uharibifu na njaa umekupata. Namna gani unaweza ukatulizwa ukiwa na uharibifu na njaa umekupata? Kwa sababu watoto wako hakuna hata mmoja wa kukushika mkono. Watu wanaroga.
Yes, my dad.
Fire.
Fire.
Angalia Ibrahimu anapokufa, akatoa agizo kwa Isaka aende akazikwe kwenye shamba alilonunua.
Yes.
Amen.
Isaka anapokufa akatoa agizo kwa Yakobo aende akazikwe kwenye shamba karibu na baba yake.
Yes.
Amen.
Amen.
Yakobo akufia Israeli. Yakobo amefia, kuna watu wananiroga.
Fire.
Yes, my prophet.
Yakobo amefia wapi? Misri.
Yes.
Misri.
Yakobo anatoa agizo kwa watoto wake.
Oh, yes.
Anasema chukueni mfupa wangu, nendeni mkauzike karibu na baba yangu kwenye lile shamba.
Amen.
Amen.
Yusufu anakufa,
Yes.
Yes.
anatoa agizo kwa ndugu zake.
Yes.
Anasema nipelekeni pale pale ambako inaenda baraka, sio laana.
Amen.
Amen.
Naongea na mtu mmoja.
Amen.
Yes, neighbor.
Sasa ni aibu, ni aibu.
Yes, yes.
Watoto wanapolia bakuli, wao ndo wanawazika wazazi ndo wanazika watoto.
Yes.
Ni kinyume cha Biblia.
Amen.
Amen.
Naongea na matajiri humu ndani.
Yes,
Yes, neighbor.
Naongea na watu ambao watoto wenu wataishi siku moja.
my dad.
Amen.
Amen.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Amen.
Ngoja nitoe mfano. Mama simama juu. Huyu mama kibiblia inatakiwa azikwe na watoto wake.
Amen.
Amen.
That is biblically.
Oh, yes.
Yes.
Hivi naongea na watu wanakwenda kufuatilia.
Amen.
Yes, neighbor.
Anatakiwa azikwe na nani?
Na watoto wake.
Na watoto wake.
Huyu mama hatakiwi kumzika mtoto wake hata moja.
Yes.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa. Ndio ile juzi ninawafundisha hapa kuhusiana na Ayubu
Yes, neighbor.
Amen.
kwa habari ya mapooza.
Amen.
Yes.
Angalia jinsi huyu mama anavyoumia kwa sababu yani haitatokea, natoa mfano
Yes.
Amen.
ya kwamba mzazi anamzika nani? Mtoto.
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 Kwa sababu mtoto amekula kwenye bakuli na amelewa na kuwaya
Yes.
Why?
Katikati ya mateso hayo
Oh yes.
Yes.
waliokuandalia na kukupakulia na ukala, kuna
Yes.
Yes, my dad.
mtetezi yuko hai
Amen.
Amen.
aliyesema mimi na Yesu atakutetea katikati ya matatizo.
Amen.
Amen.
Huo ugonjwa utaondoka katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Angalia mwanamke huyu, angalia sasa.
Yes.
Wewe leo angalia, unakuwa mgonjwa, watoto wenyewe hawana hela, na watoto wanabaki wanachanga hela mpaka hela zinaisha. Kwa hiyo hela ikishaisha wanabaki wakusubirie. Na ndio maana kila siku nakwambia simama kwa roho.
Yes.
Hivi wananiroga watu.
Fire.
Fire.
Rusha mguu mmoja, sema fire.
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 Simama rohoni kwenye madhabahu, lakini jali pia afya yako.
Amen. Yes, my dad.
Amen.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Amen.
Ugonjwa kuingia ni rahisi sana, uwaga haipigi simu kutoka, maana tabia ya ugonjwa juzi haji alikuambia inakujaga kula.
Yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Tatizo ni kwamba hakushughulika na kile kilichomlevya mzazi wake.
Yes.
Amen.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, neighbor.
Yes.
Ni ombi langu hayo magonjwa uliyoyala ndani ya bakuli watoto wako hawatari.
Amen.
Ninapokwenda kuvunja hiyo bakuli yako,
Yes.
Yes.
watoto wako nitawatenganisha na laana zako.
Amen.
Amen.
Professor.
Kukutangazia kama babako
Yes.
Amen.
kwa mabadiliko yanatokea kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nisikilize. Nilikuwa nasema ufalme wa mbinguni ni kung'ang'ana.
Yes, madam.
Amen.
Amen.
Ni kufanya nini?
Kung'ang'ana.
Kung'ang'ana.
Geukie jirani yako mwambie, mwanangu ng'ang'ana.
Mwanangu, ng'ang'ana.
Ng'ang'ana.
Wewe unadhani Yesu mwenyewe akasema babangu mnapoomba, wakamwendea Bwana mkubwa tufundishe si kuomba.
Yes.
Akamwambia mnapoomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
Yes. Litukuzwe.
Litukuzwe.
ufalme wako uje. Kila siku nakwambia ule ufalme aliosema sio kwenda mbinguni.
Yes. Amen.
Yes.
Alisema wokovu uje duniani kama ilivyo mbinguni.
Amen.
Amen.
Ndani ya mbinguni kuna gari.
Yes.
Mtu anapopata gari ni ufalme wa Mungu umekuja juu yake.
Yes.
Amen.
Amen.
Kuna watu wananiroga.
Fire.
Fire.
Afya zetu ziko wapi? Mbinguni.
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 Kwa Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje duniani kama ilivyo
Mbinguni.
Mbinguni.
mbinguni. Hakuna magonjwa. Kwa hiyo ufalme, afya inapokuja juu yako leo, ni
Yes.
Yes, my.
mbingu imekuja juu yako duniani.
Amen.
Amen.
Sema amen.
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 Alafu sehemu nyingine akageuka huyo huyo mshua akasema hivi, mnajua toka enzi za Yohana Mbatizaji
Yes.
Ndio.
Yes.
ufalme wa Mungu unatekwa kwa nini?
Kwa nguvu.
Na nguvu.
Na wenye nguvu ndio wanaoteka. Hakusema tu kwenda mbinguni.
Yes.
Amen.
Baraka zako kuendesha hiyo gari haitakuja kwa maombi ya mpenzi Theophilo.
Yes, my prophet.
Yes.
Amen.
Wananiroga hawa.
Fire.
Fire.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my dad.
Yes, neighbor.
Wewe huyu aliyekwenda kukamata usiolewe, aliyekwenda kukamata usifanye biashara, anafanya kazi kubwa mpaka ungemuona ungemuonea huruma.
Yes.
Anamfunga mtu mmoja mwenye nyota. Baba, nimekwambia ndani hapa kulikuwa kumezungukwa na nyota, lakini badala ya nyota kung'aa humu ndani, nyota zimewekwa, alafu kuna mifereji imefanya nini?
Yes.
Imewekwa inayoingiza mateso.
Imeingia.
Yes.
Yes.
Maana kinara kinapakuliwa chakula kilichopo kwenye bakuli.
Oh yes.
Yes.
Kuna mtu anaroga humu ndani.
Fire.
Fire.
Inua mkono wako juu, sema Baba, badilisha historia yangu.
Baba, badilisha historia yangu.
Baba, badilisha historia yangu.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Amen.
Unatekwa kwa nguvu babu, nguvu za kiroho.
Amen.
Yes.
Amen.
Nguvu za nini?
Za kiroho.
Kiroho.
Za kiroho. Unatekwa kwa nguvu. Kile ambacho unakitaka.
Oh yes.
Kule kwetu Tanga wanasema kama mbwai na iwe,
Iwe bwai.
Mbwai.
na kule kwetu Kuria wanasema vita ni vita.
Mra.
Mvura.
Hakuna kinachokuja kirahisi.
Amen.
Amen.
Mwanangu, kubali kupambana.
Amen.
Amen.
Ndio huo wimbo unasema kutana na Mungu kwanza
Yes.
Yes.
kabla hujakutana na watu.
Amen.
Amen.
Ni ombi langu Mungu akupe neema kukutana naye.
Amen.
Hebu endelea kunisomea nimalize.
Amen.
Naongea na watu wanaokwenda kufanya biashara.
Yes, neighbor.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Fire, fire, fire.
Alright, mstari wa 20 anasemaje?
Wana wako wamezimia.
Wana wako wamezimia, watoto wako wamezimia.
Yes.
Wamelala penye pembe za njia kuu zote kama kulungu wavuni.
Wamelala kwenye pembe za njia,
Yes.
njia panda, wamezimia. Uchawi wa kwenye bakuli ni mbaya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Uchawi wa kwenye bakuli ni nini?
Ni mbaya.
Mbaya.
Wangapi wanasema Baba, nimeshiba magonjwa lakini sikustahili kuwa na magonjwa?
Baba, nimeshiba magonjwa lakini
Nimeshiba magonjwa lakini
Haya, nikuulize, ulijipakulia mwenyewe?
sikustahili kuwa na magonjwa. Hapana.
hapana.
Maana hakuna mtu anayeweza akapakua magonjwa.
Amen.
Yes.
Unapakuliwa.
Yes.
Hakuna mtu anayependa kufilisika.
Amen.
Amen.
Halo.
Amen.
Amen.
Hivi naongea na mtu hapa, naongea mwenyewe.
Unaongea nasi nabii.
Aliinua mikono juu, pokea pesa katika jina la Yesu.
Napokea.
Napokea.
Eti watoto wamezimia. Wamezimia. Endelea kusoma.
Wamelala penye pembe za njia kuu zote kama kulungu.
Wamelala penye pembe za njia kama kulungu. Okay. Na nisomee mstari wa 21.
Basi kwa sababu ya hayo, ulisikilize neno hili, ewe uliyeteswa na kulewa, lakini si kama mvinyo.
Kwa sababu ya hayo, nisikilize neno hili, ewe uliyeteswa na kulewa, lakini si kwa mvinyo.
Bwana
Bwana Mungu wako, ngoja nisome. Bwana Mungu wako na Mungu wako awateteaye watu wake asema hivi: tazama, nimeondoa mkononi mwako kikombe cha kulevyalevya, na hilo bakuli la kikombe cha hasira yangu hutakinywea tena.
Yes.
Rudia kusoma huo mstari niliosoma.
Bwana Mungu wako awateteaye watu wake.
Anasemaje? Yeye anayetetea watu wake. Nisikilize.
Yes.
Yes.
Ndio umepakuliwa chakula kwenye kikombe, kwenye bakuli.
Yes.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Amen.
Umepakuliwa magonjwa kwenye bakuli,
Oh yes.
Amen.
lakini yuko Mungu anayekutetea.
Amen.
Amen.
Mungu atakutetea kutoka kwenye mikono ya wachawi wako.
Amen.
Hiyo biashara yako itatetewa.
Amen.
Naitwa the
Amen.
Amen.
sniper wa Flash ya Radi.
Yes, my
Yes.
Natangaza utatetewa.
God.
Mwezi wa 7
Amen.
Amen.
utatetewa. Mwezi wa 8
Amen.
Amen.
utatetewa. Mwezi wa 9
Amen.
Amen.
utatetewa. Watu wanashangilia kama
Amen.
Amen.
wanaroga.
Fire.
Amen.
Utatetewa mpaka Disemba katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema ee Bwana,
Amen. E Bwana,
Eh, Bwana, nitetee
nitetee kama ulivyomtetea Hana. Piga
nitetee kama ulivyomtetea
kama ulivyomtetea
makofi, omba
Hana
Hana.
katika jina la Yesu.
Eh, Bwana, unitetee kama ulivyomtetea Hana.
katika jina la Yesu. E Bwana, nitetee kama ulivyomtetea Hana.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Anasema yeye anayewatetea watu wake.
Yes.
Asema hivi, tazama nimeondoa mkononi mwako kikombe cha kulevyalevya.
Anasema hivi, wewe huwezi ukaondoka kwenye kulevyalevya mwenyewe.
Yes.
Yes.
Ni mimi nabii, Mungu amenituma kama nabii wako, nikiondoa
Amen.
Yes.
nitaondoa hiyo kansa kwenye mwili wako.
Amen.
Amen.
Walioshangilia, nitaondoa ukimwi kwenye mwili wako.
Amen.
Amen.
Kanyaga chini, sema nakataa uchawi wa kwenye kikombe.
Nakataa
Nakataa uchawi wa
Kamata
uchawi kwenye
kwenye
kiuno, sema fire.
bakuli.
fire.
Fire.
Tikisa kichwa chako, sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu, kae kidogo.
Fire.
Watoto wa baba,
Yes.
Yes.
anasema kwamba hautakinywea tena ili bakuli. Hauta, kwenye Biblia ya Kiingereza anasema you will not eat.
Amen.
You will not eat.
Amen.
Not you will not drink, you will not eat.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie you know.
You'll not eat.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Amen.
Ambaye communicate somebody.
Yes,
Yes, Nepa.
Inua mkono wako juu, sema sitakula laana tena.
my prophet.
Sitakula
Sitakula laana
Piga
laana tena.
tena.
kelele, sema sitakula magonjwa tena.
Sitakula magonjwa
Sitakula magonjwa tena.
Na mimi nakutabiria kama baba yako,
tena.
Yes.
Yes, my
leo mpaka Disemba
Yes.
yes.
neema itaonekana juu yako.
Amen.
Amen.
Walioshangilia watoto wako watafaulu shule.
Amen.
Amen.
Mama yako ataitwa mwanamke aliyebarikiwa, kwa kuwa amekuwa na
Amen.
Amen.
mtoto wewe uliyebarikiwa.
Amen.
Aliyeinua mikono juu, pokea baraka,
Amen.
Napokea.
pokea baraka,
Napokea.
Napokea.
pokea baraka.
Napokea.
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 Hey.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Fire, fire, fire.
Rudi kwenye kitu kae. Kumbe nikiondoa hichi kikombe kwenye mikono yake, nimeondoa magonjwa,
Yes.
Amen.
Amen.
nimeondoa mateso.
Amen.
Amen.
Watu wanashangilia kama wanaroga.
Amen.
Fire.
Nimeondoa laana,
Amen.
Amen.
nimeondoa kukosa pesa,
Amen.
Amen.
nimeondoa roho ya kutokuolewa.
Hey.
Walioshangilia wapokee hiyo neema.
Napokea.
Napokea.
Kama hata kiuno, sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae kidogo.
Fire.
Am I communicating somebody?
Yes, Nepa.
Kumbe umelia mateso. Mstari wa 21. Mstari wa 21. Anasemaje? Hebu mama kaa hapa. Kaa chini. Unaweza ukakaa? Kaa tu.
Bwana Mungu wako awateteaye watu wake asema hivi, tazama, nimeondoa mkononi mwako kikombe cha kulevyalevya.
Bwana anawatetea watu wako. Anasema hivi, tazama, nimeondoa mkononi mwako yale mateso.
Yes.
Yes.
Kuna watu wananiroga.
Fire.
Fire.
Kikombe cha kulevyalevya
Hilo bakuli la kikombe cha hasira yangu
na ile bakuli ya kikombe cha hasira ya adui yako inaondolewa.
Yes.
Aha.
hutakinywea tena,
Hautakinywea tena.
Amen.
Aha.
nami nitakitia mikononi mwao wakutesao.
Nami nitakitia kwenye mikono ya wanao tesa.
Kutesa.
Kutesa.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapo.
Yes.
Amen.
Kama ni shangazi yako au babako au mjomba wako, kama ni mama mkwe wako au ni rafiki yako,
Yes, my God.
Yes.
na kutabiria kama baba yako,
Yes, prophet.
Amen.
Yes.
macho yangu akiwa yamefunguka,
Amen.
Prophesy.
atayabeba mateso yako.
Amen.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema Baba, katika Jina la Yesu.
Baba, katika
Yeyote aliyetesa maisha yangu abebe mateso yangu. Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Yeyote aliyetesa maisha yangu abebe mateso yangu kuanzia siku ya leo, abebe mateso yangu, abebe laana yangu, abebe uharibifu, abebe mateso, magonjwa, abebe aibu niliyokuwa nayo, abebe mateso yangu.
Kushindwa kwangu, abebe umaskini wangu,
Alijaribu kuharibu maisha yangu.
In the name of Jesus.
Amen.
Ukiwa umesimama hivyo hivyo, maliza kusoma hapo hapo, rudia rudia hiyo hiyo. Nami nitakitia
Nami nitakitia mikononi mwao wakutesao,
nitakitia kwenye mikono ya wanaokutesa.
Yes.
waliokuambia nafsi yako.
Kumbuka ndani ya bakuli kuna laana.
Yes. Amen.
Watu wanaroga bana.
Fire.
Ndani ya bakuli kuna ugonjwa.
Yes.
Ndani ya bakuli kuna kukataliwa.
Yes.
Ndani ya bakuli kuna kuchelewa.
Yes.
Ndani ya bakuli kuna ukipata ndoa, ndoa inaondoka.
Yes.
Kwa hiyo ninapoichukua namkabidhi nani? Adui yako.
Yes.
Nitakuwa nimemkabidhi nini? Nimemkabidhi yale matatizo aliyokuandalia.
Amen.
Angalia walikuambieje? Waliokuambia
Waliokuambia nafsi yako, inama, tupate kupita, Nawe ulifanya mgongo wako kuwa kama nchi na kama njia
nafsi yako, inama, tupate kupita. Ulifanya migongo yako kuwa kama njia kwao,
kwa hao wapitao juu yake.
Kwa wao walipita juu yako. Kila mmoja anakuja kufanya uchawi juu yako.
Yes.
Kwanza mchawi alianza kukuroga alishakufa, watoto wake leo wanakuroga.
Yes.
Unaona mnavyoniangalia kama mnaroga.
Fire.
Am I communicating somebody?
Yes, neighbor.
Wewe amefanya njia yako uwezi ukakaa. Yaani kwamba wewe ni mama mzuri lakini huwezi ukaenjoy ndoa yako.
Yes.
Nakataa bakuli ya kulevya levya.
Nakataa
Kila chochote walichoandaa ndani yake kinaharibika katika jina la Yesu. Piga makofi, omba kama kichaa katika jina la Yesu.
Nakataa bakuli ya kulevya levya, chochote walichoandaa ndani yake nakataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakataa siku ya leo, nakataa siku ya leo uharibifu ulioandaliwa ndani ya
In the name of Jesus, sema Baba, katika jina la Yesu, ndani ya bakuli yangu itajaa pesa, ndani ya bakuli yangu itajaa afya.
Baba, katika jina
Kamata bakuli yako, sema ndani ya bakuli yangu nitakula baraka za Bwana ndani ya mwezi huu mpaka Disemba na miaka zingine 50. Watoto wangu hawatakula mateso ndani yako bakuli. Omba katika jina la Yesu.
Nitakula mema ndani ya mwaka huu na miaka mingine 50 ijayo. Watoto wangu hawatakula mateso, watoto wangu hawatadharaulika, watoto wangu hawatakoswa. E Mungu mwenye nguvu, ndani ya bakuli nitakula mema, nitakula mazuri kwa jina la Yesu. Mema yatanitembelea, mema yatakuwa upande wangu, nitakula mema katika hayatakuwa sehemu yangu, magonjwa hayatakuwa sehemu ya watoto wangu katika jina la Yesu. Nitakuwa na neema, nitaitwa mbarikiwa, nitamiliki mema, nitamiliki mazuri katika utukufu wako, nitamiliki yaliyo mazuri, nitamiliki yaliyo mema kwa jina la Yesu. Sitapungukiwa, sitapungukiwa, sitapungukiwa. Utakuwa umenijaza mema.
In the name of Jesus.
Amen.
Hebu kamata hilo bakuli, ongea nalo, sema ndani yako nimeteseka vya kutosha.
Ndani yako nimeteseka vya
Chochote walichonipakulia kiroho watakula walionipakulia katika jina la Yesu.
Chochote walichonipakulia kiroho watakula walionipakulia Katika jina la Yesu.
Sitakuwa bakuli katika mikono ya adui zangu, hawatanikabidhi mateso.
Sitakuwa bakuli katika mikono ya adui yangu. Hawatanikabidhi mateso.
Yeyote aliyetengeneza mateso atakufa kwa niaba yangu.
Yeyote aliyetengeneza Atakufa kwa niaba yangu.
Omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu sitakuwa bakuli.
In the name of Jesus.
Atakufa kwa niaba yangu.
Zaburi 68. Simama hivyo hivyo, kamata bakuli lako. Nisomee Hesabu 7:31. Hesabu 7:31. Na mwingine nisomee Zaburi 60 sura ya 8. Soma haraka.
Moabu ni bakuli langu la kunawia.
Eti bakuli la kufanya nini?
La kunawia.
Kuna watu wanaroga. Bakuli la kufanya nini?
Kunawia.
Inua mkono wako juu, sema sitakuwa bakuli katika mikono ya adui zangu.
Sitakuwa bakuli katika mikono ya adui yangu.
Kanyaga chini, sema biashara yangu haitawekwa ndani ya bakuli.
Biashara yangu,
Nyota yangu haitakaa ndani ya bakuli.
Nyota yangu
Kanyaga chini, kanyaga chini, ongea na hiyo bakuli. Sema yeyote, yeyote, yeyote aliyetumia bakuli kwa ajili ya kuharibu hatima yangu atakufa katika Jina la Yesu.
Kufa katika
Omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Bakuli, Yeyote aliyetumia bakuli kuharibu maisha yangu.
Yeyote, yeyote, yeyote aliyetumia bakuli kwa ajili ya kuharibu.
Hesabu 7:31.
Matoleo yake yalikuwa sahani moja ya fedha.
Matoleo yake yalikuwa sahani moja ya pesa.
Uzani wake ni shekeli 130.
Uzani wake shekeli 130.
Na bakuli moja ya fedha.
Na bakuli moja ya fedha.
Uzani wake ni shekeli 70 kwa shekeli ya mahali patakatifu.
Uzani wake ni shekeli 70. Niangalie vizuri.
Yes.
Tuliangalia mwanzoni kwamba ndani ya bakuli kuna damu.
Yes.
Yes.
Na tunaambiwa tuweze kuchukua mti, mchawi anachukua mti na anachovya ndani ya bakuli.
Yes. Yes.
Yes.
Na anaenda kufanya uchawi na uchawi unampata mtu.
Yes.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Na ndani ya bakuli Yesu Kristo akaweka maji.
Yes.
Na akaanza kufanya wokovu.
Amen.
Ndani ya bakuli kuna laana au kuna baraka?
Amen.
Inategemea nani ameitumia.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
Lakini Bwana anasema ndani ya bakuli kuna shekeli 70.
Yes.
Amen.
Ndani ya bakuli lako kuna pesa.
Amen.
Ongea kwa sauti, sema ndani yako bakuli nitakula pesa na nitatajirika.
Ndani yako
Omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Ndani yako bakuli nitakula pesa nami nitatajirika. Kwa kinywa cha nabii wangu leo, ndani yako bakuli kuna pesa zangu, nitakula pesa nami nitatajirika. Utajiri wangu unaanzia hapo katika jina la Yesu. Ndani yako bakuli, kwa jina la Yesu, ndani yako bakuli mema yatatokea, mema yatajitokeza, mema yataonekana kwa jina la Yesu. Ndani yako bakuli nakataa uharibifu.
In the name of Jesus.
Amen.
Nataka nikusaidie kama baba yako.
Amen.
Na kama nabii wako Mungu alivyonituma na mafuta juu ya kichwa changu.
Yes, my dad.
Hautashiriki mateso ndani ya bakuli.
Amen.
Utapakuliwa juu ya meza kile ambacho mbingu imepakua.
Amen.
Ningekuwa naongea na watu, utakula ndoa yako.
Amen.
Nasema ndani ya bakuli utakula afya yako.
Amen.
Chochote kilicho kibaya walichokupakulia, Baba atakivunja katika jina la Yesu.
Yes, my dad.
Amen.
Kama kuna watu wanashangilia uchawi unavunjwa.
Amen.
Sema mimi nakumesikia.
Amen.
Na kwenda kukutoa ndani ya bakuli.
Yes, my dad.
Na kwenda kutoa nyota, hiyo nitaizungumzia kesho.
Yes.
Amen.
Kwa ajili ya muda leo nimepreserve.
Yes.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nyota yako inapowekwa ndani ya bakuli, nini kinachotokea?
Yes, my dad.
Naongea na matajiri ndani ya nyumba.
Amen.
Neema inakwenda kuachiliwa juu yako.
Amen.